Unajua nimesikia watu wengi wakiongea, hata huyo Duale akisema, "Oh, it was a very good meeting." Hakuna mkutano ulikuwa State House. Na mimi sitawahi kanyaga hiyo State House kwingine. Na sina tamaa ya kukanyaga hiyo State House kwingine. Tulifika kule State House, ukatutusi ile matusi yote unajua ulisema. Mpaka ikafika mahali unatutishia maisha ya kwamba ati baba yako, ati uliambiwa na mzee mwingine ati wewe Uhuru unafanana na baba yako kwa sura, lakini tabia ni kama ya mama yako. Ehe. Ati baba yako akitoa kisu, alikuwa akitoa ile njora yake inarudi na nyama. Mimi nataka nikuombe rais, usituue. Ule tulifika kule ukatutusi, ukasahau ya kwamba sisi ni wajumbe zaidi ya 200 tunawakilisha Kenya hii. Ukatuita ile majina yetu ulituita bloody fucking kumbafu, njora yako haiwezi rudi bure. Ile kitu nilikuwa nataka tu niombe, siku nyingine ukituita State House utuheshimu. Tuko na watoto, tuko na familia. Kuna watu hata hapo wajumbe wako na miaka mingi kushinda yako. Kuwa tu na heshima. Ukatuambia wewe hatukukufanyia campaign, hiyo tulikubali. Lakini heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa, na hiyo sisi hatuwezi kukubali kama viongozi. Na nimeona viongozi wengine wameanza kusema ni lazima tuambie Wakenya ukweli, kwa sababu imefika mahali maisha yetu sisi wengine tuko risk. Wenzetu wanatishiwa maisha kila siku. Hata juzi wamenyang'anya Murkomen bodyguards wake, ni ile amenyamaza. Hii mambo yote mwisho yakifanyika ni nini? Faida ya hii mambo yote ni nini? Ni nini hiyo utafaidika? Ni nini hiyo unataka sana? Kwa sababu mimi leo ni mjumbe mtu mdogo sana. Ikifika mahali unafika mpaka umepata kiti, umepewa ukuwe custodian mkubwa wa Kenya, kukuwa rais wa Kenya, badala ya kuheshimu wa Kenya na kuheshimu viongozi mwenye mlisaidiana pamoja, imekuwa ni vita left, right and center. Wakati William Ruto amenyamaza, mimi naona wengine wanasumbuka ati yo sijui kama historia sijui ya nani na nani huko nyuma. Mimi nataka niwaeleze, kuna mambo mengine unaangalia na unaona haina barabara ama ni giza, afadhali unyamaze. Utapiga kelele, upigie kelele nani? Uongozi na hiyo kisu ulisema uko naye, unaweza tumia kwa namna yoyote unataka, lakini sisi tulisema hivi, na mimi nataka niombe leo hivi, ile mambo yote mmefanyia William Ruto ni sawa. Yeye ndiye alisimama, aliamka asubuhi kutafutia kura usiku na mchana. Yeye ndiye alipanga hiyo siasa yako yote. Leo unamuona kama chafu. Nyang'anya William Ruto kila kitu. Najua ulimnyang'anya ile shamba ya Ruai. Ako na nyumba mbili Nairobi unaweza chukua. Hata hii ya Sugoi unaweza kuja uchukue. Hata hiyo mashamba mengine kidogo kidogo amenunua Kiasol unaweza chukua. Biashara yake yote unaweza chukua. Lakini kitu tunakuomba tu ubakishie maisha yake na watoto wake. Hiyo ndio heshima sisi tunataka. Maneno ya siasa Wakenya wataamua baadaye. Hii maneno ya kutishana kila siku tuwache. Kwa sababu niliona jana communicator wako, kwa sababu tunajua siku hizi communicator sio Kanze Dena. Communicator wako ni Murathe. Jana alisema ya kwamba kwa tweet yake wale watu watajaribu kuzuia ajenda ya rais watakutana na wao. Mimi nataka niambie rais na huyo Murathe. Nataka rais ajitokeze siku moja katika taifa la Kenya na aseme alitupatia kazi gani tukashindwa kufanya. Mara mnasema sijui tuna mwenye atafanya siasa ataonana na sisi. Hii mdomo wangu kuongea inaweza zuia kujenga barabara. Hii mdomo wangu kuongea inaweza zuia kujenga shule. Hii mdomo wangu kuongea inaweza zuia watoto waende shule. Unajua, tuambiane ukweli. Inafika mahali mnafungua bar, mnakataa kufungua kanisa. Na nataka niambie Wakenya, kukataa kufungua kanisa si ati kwa sababu wanakataa kufungua kanisa kwa sababu hawawezi kufuata sheria ya social distance. Wanakataa kufungua kanisa, wanafikiri William Ruto atatumia kanisa kuenda kuongea. My friend, hata mkifunga by next year ipite mtafungua tu kanisa, kwa sababu sisi wote tumemiss kanisa.
Na ukitaka kujua watu ni wanafiki sana. Hata hii corona mnataka mwambie Wakenya vizuri. Na mtoe wale wagonjwa tujue na waonekane. Moja tu kutaja majina na kuongeza majina kila siku na kutishia watu maisha. Wakenya hawana chakula, hawana namna ya kuishi, wana struggle kwa manyumba yao. Hata kama ulikuwa na relative ako na pesa kidogo wametumania mpaka imeisha. Imefika wakati hata hamjui Wakenya wataishi namna gani, wanalala namna gani, watakula namna gani, kwa sababu wewe na mimi bado tunapata chakula. Mimi nataka niseme fungueni nchi kama inawezekana, na watu wafuate sheria ya social distance, watu wavae mask, watu wajichunge, lakini watu waende wajitafutie chakula. Hata kanisa mkitaka mkaekae mpaka hiyo mwaka ingine, tumejua mtaki kufungua kanisa, hakuna shida. Tutaomba kwa manyumba zetu, tutazidi kuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tunategemea Mwenyezi Mungu, na siku ya hii mambo yote itafika. Na si ati sisi tunafurahi sana ama unafikiri tunaona kama ni movie ama muone kama hatuoni. Ile mpango yote mko naye, tumewaomba, tumesema mfanye yote, lakini mtuachie tu maisha yetu. Chukueni kila kitu yenye mnataka kuchukua. Sisi wote we are under investigation. Hakuna mtu yuko investigation kwa timu ya William Ruto. Chukua kila kitu. Kama nyinyi ndio wenye Kenya hii, wenye mashamba yote, kama nyinyi ndio wenye mabenki yote, kama nyinyi mtaishi zaidi ya 500 years, mchukue kila kitu. Tuko tayari. Mimi nataka niseme ya kwamba nchi ya Kenya ni nchi ya sisi wote. Hakuna squatter katika Kenya hii. Na hiyo mimi nasema kila siku. Uwe tajiri namna gani, uwe na power kiasi gani. Kuna wale walikuwa na power mingi. Tulikuwa na kina Murungaru na wengi wao na kina Michuki wakati walipata ile serikali ya 202. Tulikuwa na Moi mwenyewe mwenye alikuwa mwenye katiba. Yeye ndiye alikuwa katiba mwenyewe. Yeye ndiye alikuwa akisema yeye ni katiba. Akipenduka watu wanapenduka. Lakini ilifika mwisho akaenda chini ya miti, akaongoja Mwenyezi Mungu na ameenda zake. Hata nyinyi tunataka tuwaeleze ile vitu mnafanyia watoto wa watu, hakuna mtu ataishi zaidi ya miaka 100 zaidi. Ukizidi sana ni miaka 115. So tunataka tueleze ya kwamba hii nchi ni yetu sisi wote. Hatutaki watu watuunganishe. Kando na siasa iende namna gani, hatuwezi kukubali kwanza hiyo mipango inapangwa ili ati Mkalenjin na Mjaluo wenye wako hapa tauni na Mkisii na Mkikuyu waungane tena. Hiyo ni ya kwanza nataka niseme. Lazima hiyo to set historia iwe straight. Ya pili, mnaona ile maneno inaendelea Kenya hii. Ile wiki nyingine, wiki tatu iliyopita waliondoa Murkomen na Kihika. Wiki iliyopita tuliitwa kule State House, wakaondoa wenye waliondoa, na naona wataka waondoe Duale. Mimi nataka niseme hivi kwa ufupi sana. Mimi saa zingine huwa tunakosana na Duale. Kuna mambo mengine labda tunapitana na yeye. Lakini mimi nashangaa sana kama kuna kiongozi amesimama na Jubilee, na serikali ya Jubilee. Kama kuna kiongozi amepigana na wapinzani katika kule bungeni. Kama kuna kiongozi sijawahi sikia hata siku moja akienda kinyume na matakwa ya rais ama matakwa ya serikali ya Jubilee. Mimi hapo ninatetea Duale. Na nataka niambie rais wetu Uhuru Kenyatta, wakati ulituita State House, ungemaliza hiyo kazi siku hiyo kule State House. Ulisoma majina ya Washiali, ukasoma Mbarire, alafu ukahang kama dakika 5. Kulikuwa nataka kusoma Duale, sijui uliogopa nini. Ungesema siku hiyo hiyo maneno ingeisha. Sasa unakuja unatumia mlango ya nyuma ya kina Kanini Kega na tunajua ni wewe mwenyewe. Unajua hii Kenya.